Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Tusome kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, ambalo andiko hili linatumika sana, lakini nataka leo tutaingia kiundani tuone huu utajiri ambao Yesu amesema tuwe nao, lengo ni nini?
Amen.
Kusudi ni nini?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hebu nisomee sasa.
Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 8 mstari wa 9.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Nisomee.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini
Ehe. Ehe. Yesu alikubali kuwa maskini, yani maana yake alijishusha akionekana kama hana kitu.
kwa
Unakumbuka Yesu mpaka kula chakula alikuwa anakula kwenye nyumba za watu.
Amen. Ndiyo.
Yesu alikuwa anakula kwa Lazaro, alikuwa anakula kwa Simoni Mkoma, alikuwa anakula kwa Mafarisayo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu alikuwa anakula kwenye nyumba mbalimbali.
Amina.
Lakini cha ajabu, Yesu huyo huyo ambaye ni Mungu mkuu aliweza kunyanyua mikono juu, samaki na mikate ikashuka tu kwenye mikono, akalisha watu zaidi ya 9,000.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
5,000 mara ya kwanza, 4,000 mara ya pili.
Ndiyo. Amen.
Zaidi ya watu 9,000 aliwalisha.
Ndiyo.
Lakini Yesu huyo huyo anakula kwenye nyumba za watu.
Ndiyo. Amen.
Anakula kwenye nyumba za watu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana uhitaji wa mtumishi yoyote wa Yesu, uhitaji wa kuhani au uhitaji wa mchungaji kwenye maisha yako ni fungu la mafanikio yako, ni fungu la baraka zako.
Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ufurahi sana na umshukuru Yesu sana ikiwa kiongozi wako wa kiroho ana uhitaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ni fursa kwako, ni baraka kwako, ni mema kwako.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Yesu alikula kwenye nyumba za watu.
Ndiyo.
Lakini je, Yesu alikuwa ni tajiri,
Ndiyo. Amen.
lakini akajifanya hana kitu ili kwamba aweze kutubariki maishani mwetu.
Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa ni kweli Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Lakini utajiri wa Yesu ni utajiri ambao haupimiki.
Ndiyo. Amen.
Mwambie mwenzako, utajiri wa Yesu haupimiki.
Utajiri wa Yesu haupimiki.
Waefeso 3 mstari wa 8. Nani anataka utajiri wa Yesu hapa?
Amen.
Nani anataka utajiri wa Yesu hapa?
Amina.
Nani anataka utajiri wa Yesu hapa?
Amen.
Sema napokea nyota ya utajiri wa Yesu Kristo.
Napokea nyota ya utajiri Wa Yesu Kristo.
Waefeso 3:8 nisome.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 8.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuhubiri mataifa utajiri wa Kikristo usiopimika.
Ndiyo. Nalipewa neema hii
Amen.
Anahubiria mataifa akiwapa utajiri wa Kristo usiopimika.
Ndiyo. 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 Amina.
Pokea utajiri usiopimika.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema pokea utajiri usiopimika.
Napokea kwa jina la Yesu.
Leo uko tayari kupokea utajiri usiopimika?
Nipo tayari.
Ukiambatana na nyota saba za mkono wa kuume.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Naachilia roho ya utajiri kwenye maisha yako.
Amen.
Naachilia mafanikio ya utajiri.
Amina.
Nataka kanisa hili liwe kanisa la utajiri.
Amen.
Lakini utajiri wa Kristo, utajiri usiopimika.
Amina. Amen.
Mtu asiyekuwa mchoyo, mtu ambaye ndani ya moyo wake ana furaha kumtumikia Yesu.
Ndio. Amen.
Utajiri ni kile unachoweza kufanya kwa ajili ya wengine.
Ndio. Amen.
Fedha, mali bila utukufu wa Yesu ni bure, ni bure, ni bure, ni bure kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen. Ni bure. Kwa jina la Yesu. Amina. Ni bure. Amen.
Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri.
Ndio. Amina. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri.
Kuna wakati ambapo kichwa hicho hicho unachoumwa wewe, wakati mwingine unaumwa kichwa, lakini unasema kwa jina la Yesu, na unakuja madhabahuni hapa, ninakuombea kwa jina la Yesu, unapona kile kichwa, kwa sababu wewe ni tajiri.
Ndio. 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 Amen. Amina.
Uko utajiri wa Yesu Kristo usiopimika.
Amina. Ndio.
Wangapi wana nia ya Yesu Kristo?
Amen.
Wangapi wana nia ya Yesu Kristo?
Amen.
Wangapi wana nia ya Yesu Kristo?
Amina.
Mtu mwenye nia ya Yesu Kristo namtamkia awe tajiri.
Amina.
Awe tajiri.
Amen.
Awe tajiri.
Amen.
Uwe tajiri mwinjilisti.
Amina.
Pokea utajiri wa Kristo usiopimika.
Napokea. Amen.
Usiopimika.
Amina.
Yesu wakati naomba, na leo hii nimekesha kwa ajili yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi kuna wakati mwingine naweza ikapita siku 3 sijalala na sina usingizi
Ndio. Amen. Amen.
kwa ajili yako.
Amina.
Kwa ajili yako.
Amen.
Kwa ajili yako.
Amen.
Kwa ajili yako.
Amina.
Aliyekufunga usiwe tajiri, kuanzia leo utakuwa tajiri.
Ndio. Amen.
Kuanzia leo utakuwa tajiri.
Amina.
Kuwa tajiri.
Amen.
Kuanzia leo utakuwa tajiri.
Amina.
Ninaachilia baraka na manyunyu ya baraka ya utajiri yashuke kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yashuke kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yashuke kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yashuke kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ruka juu, sema napokea.
Napokea.
Shauri yako kama ulikuwa umekaa. Sema amen.
Amen.
Unajua hivi ni vitu ambavyo tunaviteka katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Amina.
Tunaviteka katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Napokuambia ruka juu kamata, kuna kitu unakikamata.
Ndio. Amina.
Hebu ruka juu sema nakamata utajiri.
Nakamata utajiri.
Ruka juu sema nakamata utajiri.
Nakamata utajiri.
Chapa makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ili madhabahu mpaka huu mwaka uishe, hakuna masikini kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Pokea mvuto wa utajiri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mvuto wa utajiri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mvuto wa utajiri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mvuto wa utajiri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo sahau umasikini kwenye maisha yako.
Amina.
Ndivyo Yesu alivyoniagiza. Na ndivyo Yesu alivyoniambia nikuombee.
Ndio. Amen.
Nasema sahau umasikini leo.
Amina.
Pokea nyota ya utajiri.
Napokea.
Pokea nyota ya utajiri.
Napokea nyota ya utajiri.
Pokea nyota ya utajiri.
Napokea nyota ya utajiri.
Leo nakugawia utajiri usiopimika.
Napokea kwa jina la Yesu.
Leo pokea utajiri usiopimika.
Napokea kwa jina la Yesu.
Upokea utajiri usiopimika.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19.
Wafilipi sura ya 4 Mstari wa 19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mstari wa 19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amina.
Sema amen.
Amen.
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 Ngoja nianze pale juu uelewe maana hilo andiko kwanza.
Ndiyo.
Maana nilivyokuambia mimi na utajiri usiopimika hujaelewa.
Ndiyo.
Ngoja nikueleweshe.
Amina.
Hebu tuanze vizuri. Soma Wafilipi sura ya 4. Anza kusoma ule mstari wa okay. Anza mstari wa 13.
Ninasoma Wafilipi sura ya 4.
Ukisoma mstari mmoja unapumzika, alafu na utafsiri, alafu tunaendelea. Twende.
Ninaanza kusoma mstari wa 13 kwa jina la Yesu Kristo. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Jambo la kwanza.
Ndiyo.
Ukiwa unaweza mambo yote kwa sababu Yesu anakutia nguvu, wewe ni tajiri.
Ndiyo. Amina.
Nakwambia wewe ni tajiri.
Amen.
Nakwambia wewe ni tajiri.
Amen.
Moja, unakuwa na sifa ya kuweza mambo yote kwa sababu kuna nguvu inayokutia nguvu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Yupo Yesu anayekutia nguvu.
Amen.
Kwa sababu wewe unaweza yote.
Ndiyo. Amen.
Unaweza Kuna wengine wakipata matatizo wanajinyonga.
yote. Ndiyo.
Anakunywa sumu.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Mwingine anajipiga risasi.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ni kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu hana anayeweza kumtia nguvu.
Ndiyo. Amina.
Yupo Yesu anayekutia nguvu.
Amen.
Yupo Yesu anayekuwezesha.
Amen.
Endelea. Paulo anasema nini? Endelea.
Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Mlifanya vema mliposhiriki pamoja nami katika dhiki yangu.
Ndiyo.
Dhiki hiyo inayozungumziwa ni dhiki, sio dhiki tu ya kukosa chakula na ugali, mavazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni dhiki katika eneo la Injili.
Ndiyo. Amen.
Yaani walishirikiana.
Ndiyo.
Wafilipi, kanisa hili lilishirikiana na Paulo kupeleka Injili.
Ndiyo.
Na walishirikiana katika dhiki.
Amen. Ndiyo.
Dhiki ya kuipeleka Injili.
Amen.
Endelea pale mstari wa 15.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili.
Enyi Wafilipi, Unaona anazungumzia Injili.
Ndiyo.
Anazungumzia nini?
Injili.
Injili.
Amen.
Endelea.
Nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ni ninyi peke yenu.
Unaona?
Ndiyo.
Analisifia kanisa la Makedonia. Kwa sababu kanisa hili limeshirikiana na Mtume Paulo kwa ajili ya kutoa na kupokea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema ni kanisa ambalo peke yao waliweza kushirikiana naye katika dhiki ya Injili.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Endelea pale mstari wa 16.
Kwa kuwa hata uko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Wala si mara moja. Na kule Thesalonike alitumiwa mahitaji, msaada. Endelea 17.
Si kwamba nakitamani kile kipawa,
Yaani si kwamba anatamani mali za watu,
bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi.
Yaani anatamani kuona Injili inazaa na watu wengi wanaokolewa.
Ndiyo. Amen.
Endelea pale.
Katika hesabu yenu.
Na katika hesabu yenu.
Lakini ninavyo vitu vyote
Lakini anasema Paulo anavyo vitu vyote na kuzidi.
na kuzidi. Tena nimejaa tele.
Unasikia amejaa tele vitu.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito
Amepokea hivyo vitu Amepokea vile vitu kwa mkono wa Epafrodito.
vitu vile vilivyotoka kwenu,
Vilivyotoka kwenu akavipokea.
harufu ya manukato,
Harufu ya manukato,
sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu.
sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Sasa angalia utajiri wa Paulo usiopimika ndani.
19. Amen.
Anatamka huo utajiri. Amepewa vitu, lakini anatamka utajiri usiopimika kwa ajili ya watu.
Ndio. Amen.
Mstari wa 19.
19. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Na Mungu wangu 20 pale.
Sasa atukuzwe Mungu Baba.
Atukuzwe Soma vizuri. Sasa
Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele.
Baba yetu na milele
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Umefahamu siri ya mtu anayeweza kupokea utajiri wa Kristo? Ni mtu anayeweza kufanya jambo kwa ajili ya kuitetea Injili.
Amen.
Mtu anayeweza kuisaidia Injili.
Ndiyo.
Huyo ni mtu aliye na utajiri wa Kristo.
Amina.